Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, wananiita Abi Mastory hapa. Hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Hii ni simulizi yenu sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilishia pale kwamba yule mwanamke wanaitana majina pamoja na yule mwanaume ambaye alikuja kutetea ugomvi. Sasa sijui kiliendelea nini. Hii simulizi inaitwa Mke Wangu Msagaji, ililetwa kwenu na Ino. Basi kipindi hicho chote yule mwanamke alivyomwita jina yule mwanaume na yule mwanaume alimuita jina yule mwanamke na kusema Lozi. Lozi kiukweli alishangaa sana na akamwambia, haya yote umeyataka wewe, umehitaji wewe kabisa Martin. Kwa nini wewe uliniacha mimi na ukaenda sehemu nyingine, na ukaniacha bila ya kunikumbuka hata siku moja? Na mimi kipindi chote hichi nimeolewa pamoja naishi, lakini nilikuwa nakukumbuka wewe. Kiukweli mambo hayo yalistaabisha sana. Hata yule kijana ambaye ni Martin alishangaa sana, kwa nini hawa watu wanajuana na ile sura hata siku moja hajawahi kupata kuiona. Kiukweli ni kitu cha kushangaza ama ni kitu cha ajabu sana. Basi yule Lozi alimwambia yule kijana ambaye Martin, akamkumbatia na kumwambia, naomba uniondoe hapa, nitafute sehemu hata yoyote, hata kama ni loji ama kama ni gesti, basi mimi niende nikalale huko, sio kulala na huyu mpumbavu ambaye hajui hata kutafuta hela. Kiukweli Martin alimchukua Lozi na kuondoka naye ndani ya gari na akaelekea sehemu moja huko Gongo la Mboto, kuna loji moja ndipo alipokwenda kulala. Kiukweli kipindi hicho wale wanaondoka, basi Ino alikuwa anafuatilizia ule msafara wapi wanapoelekea. Kipindi yuko njiani, kwa bahati mbaya ama nzuri, kuna vijana walimshika na kumwambia huku hutakiwi kwenda, kwa nini unakwenda wakati mtu kaondoka na mwanaume mwenzio? Kiukweli Ino alirudi paka nyumbani, na aliporudi nyumbani akalala. Ilipofika asubuhi, Ino akaenda kwa rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Masudi, ambaye yeye ndio mficha siri wake. Akamwambia, mimi tangia nizaliwe huyu mwanamke hajawahi kunifanyia kitendo kama hichi, lakini ni kitendo cha kinyama sana. Kwa nini imekuwa hivi? Kiukweli Masudi alimuuliza, hivi kweli jana ulilala? Ino akasema, mimi sijalala hata punje, hata usingizi sikupata kabisa. Kwanza niliona usiku ni mrefu sana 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 sana. Ni kitendo ambacho mimi nashangaa kwa nini mapenzi haya yananiumiza hivi. Basi Ino aliyemwambia rafiki yake Masudi, Masudi naye akamwambia na kumsihi, achana naye, kama ameshaondoka basi wewe mshukuru Mungu. Kiukweli Ino alirudi nyumbani kwa siku hiyo, hakutoka paka bosi wake ama yule mtu ambaye anayemfanyisha kazi akamfuata na kumwambia, kwa nini leo ulishindwa kuingia kazini? Ama kwa vile unanidai na ndio maana hujaja kazini? Basi yule bosi wake ambaye anaitwa Chacha akachukua hela na kumpa Ino. Ino akasema tatizo sio hela. Leo hii nimepokonywa dhahabu yangu ambayo nilikuwa naye mkononi, na mtu ambaye mwenye pesa. Ili jambo linaniumiza sana. Bosi akamuuliza, ni nani ambaye amekupokonya? Akasema kuna mtu mmoja anaitwa hivi. Kwa yale maelekezo kabisa yalijulikana ni ndugu yake yule Chacha. Na mwisho akamwambia yukoje? Akamwambia gari ambayo aliyokopo nalo ni design ya Noah. Yule Chacha akasema, bwana huyo ni mdogo wangu. Yaani ni mdogo wangu, kama katenda unyama kama huu inabidi nimwambie. Kipindi wanajadiliana hivyo, ghafla inaonekana ile Noah inarudi pale pale katika nyumba ile ile ya Ino ambapo walipopanga. Mara ghafla wakashuka. Kitendo cha kushuka, Lozi amevalia nguo nusu huchi, yani kama kimini hivi, na nguo ambayo inaonyesha maziwa. Nguo ile ilikopo ya rangi nyekundu. Kama unavyojua Lozi alijichora tattoo yake katika mkono, alama ya kopa. Linasikitisha sana tendo kama hili, sijui hata kama wewe yakikutokea utafanyeje. Lozi alikuwa ni mweupe, ana macho fulani hivi madogo madogo, na pua yake iko kiwastani hivi, uso wake ni mrefu, shepu yake sasa alikuja chini kama ni mwembamba kidogo hivi na halitanuka. Jamani, Usisikie Lozi ameumbika sana, kuna haki kabisa kumnyanyasa huyu kijana. Ino anaendelea kusimulia kwamba kiukweli kitendo hicho kilimuumiza sana na alitoka kwa hasira, akaenda paka katika lile gari na akachukua mawe akaanza kuvunja vunja. Kipindi anavunja vunja, yule kijana ambaye anaitwa Martin akaingia katika gari lake ama akafungua mlango wa gari na kutoa bunduki ama aina ya pisto na kumwelekezea Ino na akapiga moja juu hewani na akamwelekezea katika paji la Ino. Sehemu ya pili inaishia hivi. Usikose tena sehemu ya tatu. Mimi wananiita Abi Mastory, na simulizi yako hii inasema mke wangu msagaji. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanitazama. Kipindi chenu kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Chao.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.